Tumekuja kuona na ninyi sasa mnashuhudia kazi nzuri ambayo anaifanya rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, rais mwanamama pekee katika nchi zilizopo maziwa makuu. Sisi wana Uyui, sisi wa Tanzania tunajivunia sana kuwa na rais mama. Anashusha mahela tu. Mwalimu kiongozi amesema kuna milioni imekuja 40 na kidogo. Akasema tena za Uviko zimekuja milioni 40, jumla 80. Kwa ajili ya kuja kuunga nguvu kubwa na nzuri ambayo wanaifanya wananchi wa Katunda. Mimi ni kuombeni ninyi wananchi mlioko wachache kwamba sisi tunapojinadi sisi CCM kwamba tutafanya 1 2 3, tuaminini. Na sasa mnajionea kwa macho kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wito wangu kwenu, muendelee kumuunga mkono rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan ili aweze kuwaletea matunda, aweze kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba analeta maendeleo endelevu kwa wananchi wote wa wilaya ya Uyui. Lakini kama haitoshi, watoto wangu pamoja na wazazi mlioko hapa, nitumie nafasi pia hii kuwapongeza sana ninyi wazazi. Maana ninyi wazazi tunawaangalia kwa jicho la zaidi ya macho mawili. Kwanza mlituamini, mkatupa ridhaa, tukaunda dola, ndio maana tunasimama hapa na kukagua miradi. Lakini pia mnaunga mkono serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kujitolea kwa hali na mali. Hongereni sana. Ndugu zangu wazazi, kwa niaba ya wazazi walio wengi kule ambako wako nyumbani, pelekeni salamu kwamba CCM wilaya ya Uyui inathamini mchango wenu sana na inakupongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kuunga mkono serikali ya Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Sisi tumekuja kukagua, tumeona kazi nzuri. Tuendelee kuwaomba mafundi wangu ninyi mlioko hapa, muendelee kufanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia viwango vya maelekezo ya wataalamu wetu wa ujenzi, kwa sababu mradi hii na madarasa haya yanayojengwa, sisi kama CCM hatutegemei kwamba baada ya wiki mbili au mwaka mmoja yaanze kuonyesha nyufa. Kwa hiyo nikusihini, nikuombeni mafundi, jengeni kwa kuzingatia ubora, lakini pia kuwepo na nidhamu ya kutosha sana kwa maana ya matumizi ya rasilimali mbalimbali ambazo zinaletwa na serikali na wanazochangia wananchi.
Ya Uyui ambaye leo yuko katika siku maalum ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Katika safari yake amefuatana na kamati ya siasa wilaya. Tumetoka shule shikizi ya Mwamashiga, mwenyekiti amefuatilia, amekagua, ameangalia juu ya matumizi ya fedha zinazoletwa na serikali. Kama tulivyosema, viongozi ambao wameambatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika shughuli hii.
Madarasa nilionayo hapa ni elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili na la tatu. Kwa madarasa mengine kuanzia darasa la nne, kutokana na changamoto hii ya vyumba vya madarasa, wanasoma shule mama, shule ya msingi. Matarajio yetu sasa, nategemea kwamba ujenzi utakapokamilika, wanafunzi wote warudi kusomea shule ya msingi Mwamashiga. Nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuikumbuka Mwamashiga na kujenga vyumba sasa takribani vyumba vitano vya madarasa ambavyo vitakamilika hivi karibuni. Jumla ya walimu shule shikizi Mwamashiga ni walimu wawili tu mpaka sasa. Tunaomba viongozi chama tawala, lakini pamoja na viongozi idara ya elimu waniongezee walimu ili kusudi tuwe wengi angalau wanne ili kuweza kukidhi hii kazi ya ufundishaji. Baada ya hapo, labda niwashukuru wageni kwa kutembelea na asanteni kwa kuja.